Nimepitapita katika mitandao ya kijamii huko kwenye mitandao, nikaona jambo ambalo halifurahishi kwa kweli, jambo ambalo Mwenyezi Mungu hapendi hata kuliona na ni uvundo mkubwa kabisa kwa dada yetu mwingine kutoka kule Tanzania. Nafikiri huyu ni mcheza filamu, naye akatoa maneno yale yale ya ukafiri akisema kwamba watu weusi hawana thamani. Ningeomba msikilize huyu dada kwanza ndio niweze kuchambua, niweze kuongea. Msikilizeni maneno yake vizuri, alafu mniambie.
Sasa unakuwaje mwanamke afu unakuwa mweusi? Yaani mwenyewe tu ujisikii vibaya, ujionei huruma, mdada ti mzuri afu unakuwa mweupe.
Unakuwa mweupe?
Atakuoa nani? Kumbe mweusi. Mdada ni mzuri afu unakuwa mweusi, atakuoa nani?
Kwani weusi hawaolewi?
Yaani weusi wanaolewa wanakuwa wafanyakazi wa ndani. Wewe ushaikuta msichana wa ndani anakuwa mweupe? Ushaikusikia kuna usigero mweupe?
Hakunage?
Haijawahi kutokea. Wadada weusi wengi wanaishia kuwa mausgero. Mtu ambaye anaoa mdada mweusi hamna, labda kama ana hela ndio anaweza kaoa mdada mweusi.
Okay. Kwenye mabaa vipi huko? Tuna kina dada weupe weupe ndio wanafanya sana kazi huko za kuhudumu. Vipi, ndio wana ushawishi sana au vipi?
Sasa tulizungumza hapo kwa wadada weupe ni wazuri. Kwa hiyo unaweza kumchukua mdada mbaya kama uko kwenye biashara yako, wateja watakuja.
Kwanza unajisikiaje kuwa mwanamke mweupe?
Najisikia happy, najisikia comfortable hata mbele za watu. Wa mweupe yenyewe ni la wewe, asikwambie mtu. Unakuwa na amani.
Okay. Ukiwa mweupe unakuwa comfortable sehemu mbalimbali.
Unakuwa comfortable na uchague aina ya mavazi, unavaa vyovyote. Huwezi kuwa na kizuizi ukiwa msichana mweupe jamani.
Okay.
Na huwezi kuwa mzuri kama sio mweupe.
Kweli?
Yeah.
Kwa wasichana weupe nguo yote inakaa.
Inakaa. Msichana mweupe nguo gani ambayo inaweza ikamkataa akivaa? Ila msichana mweusi anaweza kuvaa nguo nyeusi akapendeza. Sasa kwa kama mchawi.
Kweli?
Anaweza kuwa kama mchawi. Haya, wachawi ni wazuri? Si wabaya? Ehe.
Hivyo kuna mchawi mweupe?
Watu weupe hawawezi kuwa wachawi. Wachawi wote ni weusi.
Kweli?
Ndiyo, mimi nakuwa mpaka nafika hapa sijai kusikia kuna mchawi mweupe.
Okay.
Weupe wanakuwaga malaika, majini, yani warembo.
Nafikiri nyote Waislamu wapendwa na Wakristo mmemsikia huyu dada akizungumza maneno mabaya kabisa, na watu wanachukulia kama utani, wanachukulia kama dhiaka, wanachukulia kwamba maneno haya ni madogo, kwamba ni ya kawaida tu haya. Maneno haya ni maneno mabaya tena sana, tena hayafai hata kidogo. Ikiwa huyu binti anadai kwamba mtu mweusi hana mvuto, mtu mweusi hata ukimweka kwenye biashara wateja hawaji, watu weusi maana yake wanafaa kuwa mahouse girl. Wapendwa Waislamu na wale Wakristo ambao mnatusikiliza, hata kama wewe ni msanii unafanya kazi ya usanii, usizungumze maneno kama haya. Haya sio maneno mazuri, unatafuta laana, kwa sababu hawa madada weusi ambao wewe unawadharau kwamba wanafaa kuwa wafanyakazi wako wewe, inamaanisha hawana haki ya kupata. Na narudia tena, wako baadhi ya watu wako na imani kama hii, wako na imani kama hii hii kwamba mtu mweusi hafai kupata, mtu mweusi hana haki ya kupata. Yaani mtu mweusi kivyo vyote vile lazima awe mfanyakazi wetu. Mungu hata kama ulimuumba huyu mtu mweusi huyu, basi sisi ambao tunadai ni weupe hatuwezi kuongozwa na mtu huyu mweusi. Wako watu ambao wako na hizo hulka, na ni Waislamu wengine, ni Waislamu wengine. Ukiwa na itikadi hii kwenye kifua chako, wewe totally ni kafiri. Hata sijui msikitini unaenda kutafuta nini? Nikuulize, wewe msikitini unaenda kufanya kazi gani? Kwa sababu kwenye swala wako weupe na weusi, inamaanisha kwenye swala Allahu Akbar, unamwambia Mungu huyu mweusi hata swala yake usikubali. Kwanza amekuja fanya nini hapa msikitini? Munaingilia kazi ya Mwenyezi Mungu alivyoamua jamani. Mnamkosoa mpaka Mwenyezi Mungu Mola wetu kuumba watu weusi na weupe. Sasa imekuwa mtu mweusi hana haki, Yeye anafaa kuwa mfanyakazi tu kivyovyote vile. Acha nikwambie kitu kimoja dadangu, wewe ambaye umeropoka maneno haya ya kipuzi ambayo hayafai, omba msamaha haraka wewe, omba msamaha wewe, sio maneno madogo uliyozungumza wewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu amesema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa sharran yara. Ukifanya wema ama ukizungumza hata dogo mfano wa mdudu chungu, neno hilo limenakiliwa, utalikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ukizungumza zuri dogo hata hivi kama chembe, bado limenakiliwa, utalikuta mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo siku ya Kiyama utasimamishwa dadangu mbele ya Allah, uzungumze maneno haya haya kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Anasema la yatakallamuna illa man adina lahu rahman wa qala sawaba, hakuna atakayezungumza zungumza siku hiyo ya Kiyama baada watu wamewekwa katika uwanja mmoja wa hukumu, isipokuwa yule atakayepewa idhini na Mwenyezi Mungu baada ya kuulizwa maswali azungumze tena, wakala swawaba, maneno yaliyokuwa ya kweli. Huwezi kudanganya mbele ya Mungu. Leo unajiweka kwenye kamera unamkosoa Mwenyezi Mungu live kwamba mtu mweusi hafai, mtu mweusi yeye ni mfanyakazi, hana haki ya kupata, na watu weusi kwa kweli mimi siwapendi. Sasa wewe hutupendi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda. Tuchukie wewe tu. Wewe hata ukituchukia sisi hatuna wasiwasi, wala sisi hiyo haituumi. Sisi tutakurekebisha tu, tukwambie bwana, wewe huu kafiri acha. Na kama unaona bora uendeleze, endelea bwana, iko siku utakamatwa koo tu. Wenzako wamekamatwa koo na wameenda, waliokuwa na ukabila mkubwa kuliko wako wewe. Historia inatuonesha kuna watu walikuwa na ukabila mkubwa kuliko wewe, na siku yao ilifika wakakamatwa tu na hakuna aliyewasaidia, na walirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasubiriwa siku ya Kiyama wapewe kitabu chao wenyewe kilicho na kila maneno yao ndani, kilicho na kila vitendo vyao ndani. Uislamu ni dini ya haki, na kama kutakuwa kuna Muislamu kabila yoyote, rangi yoyote, aliye ana imani kwamba mtu mweusi hana haki ya kupata, mtu mweusi lazima awe mfanyakazi wetu, mtu mweusi hawezi kuwa sawa na mimi, aidha kwenye pato, kwenye fedha, kwenye nini, haina haja ujiite Muislamu, wewe jiite kafiri tu, jiite tu kafiri. Na pia haina haja uende msikitini, uende tafuta nini wewe? Wewe ni kafiri totally unless utubu na kosa, ili Mwenyezi Mungu akubali tauba. Kawaida yake sharti ni moja. Unaona hata wale mashehe wanaokwenda haji Maka, wakirudi kutoka hija sheria za kwenda haji, kabla hujaondoka kwenda, unatakiwa umpitie kila mtu uliyemkosea, umuombe msamaha kwanza. Ukipewa nauli tu unyanyuke, nenda hija, naenda tuvaa, ndiyo hija itakubaliwa, lakini madhambi utakaosamehewa kule ni yale baina yako wewe na Mola wako peke yake. Hayo Mwenyezi Mungu atakusamehe. Uliowakosea wanadamu wenzio yako pale pale, lazima uende ukawaombe msamaha. Kwa hivyo ningeomba huyu dada, kwa kudharau ngozi nyeusi ni kumdharau Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Jitokeze uombe msamaha, utuombe msamaha watu weusi uliotukosea, au uwaombe msamaha wa dada weusi uliowakosea. Na kama unaona huwezi, pia tukulazimishi, maneno yako yamenakiliwa, iko siku yako inakuja. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kwamba kila nafsi itayaonja mauti na hakika kila nafsi italipwa ilichochuma yenyewe siku hiyo kubwa ya Kiyama. Na Mungu hakusema tena hivyo akamalizia hapo, hakumaliza hapo Allah Jalla Jalalu tena akarudi akaendelea kusema ndani ya Qur'ani, ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi buruji mushayyada, kwamba popote mtakapokuwa basi mauti atawafika tu, Hata mkiwa kwenye mawe magumu kama chuma mle ndani, mmejificha huko, thumma turaduna ila alimi lghaibi wa shahada, yuko mjumbe wa Mwenyezi Mungu anaitwa Malakul Maut, hana mahali anapozuilika yeye kuingia, atapenya na roho yako dada itang'olewa, utake usitake tu, na ya mwingine na ya mwingine na ya kwangu pia. Sote si tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sasa kwa kuwa sisi sote tutakufa, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyoweka. Akasema katika aya nyingine, afahasibitum annama khalaqnakum abatha, kwani nyinyi mnadhani sisi tumekuumbeni bure bure tu hivi hivi, alafu tuwaache tu kama wanyama, muwe mnakaa uchi, mnajiweka minywele wazi, wenyewe mnakwenda mkistarehe waziwazi, mnafanya mijidhambi mkiwa hadharani waziwazi. Yani maanake hata msamaha wa Mungu hamuna haja nao. Maana Mtume za salam anasema hata ukitaka kufanya dhambi, kama umelemewa ile kulemewa kabisa, basi jifiche. E bwana, usifanye dhambi waziwazi hadharani, alafu ukishafanya hilo dhambi usirudi tena kulitangaza kwa watu, kwa sababu wakati unalifanya si kwamba Mwenyezi Mungu hakukuona, alikuwa anakuona. Na baada ya kuwa alikuwa anakuona, Mwenyezi Mungu alikustiri. Ikiwa Mwenyezi Mungu alikustiri wewe, kwa nini wewe mwenyewe sasa unakuja kujiaibisha? Kwa nini uje ujiaibishe wewe mwenyewe? Kwa hivyo ukabila ni jambo ovu. Dada, omba msamaha. Uliyewakosea wewe si mabinti weusi, si wakaka weusi. Uliyemkosea zaidi ya ziada ni mwenye amewaumba hawa watu weusi, ndio uliyemkosea wewe. Muombe msamaha na uwaombe msamaha hao, vinginevyo ukileta kibri, endelea kukaa. Lakini pia tumeona pia klipu yako nyingine ukieleza vile umekuwa ukilala na makaka na wakina dada. Nafikiri mnaweza mkaangalia hapa namna anavyojieleza.
Wewe ni mtoto wa elfu ngapi?
2000.
Unatamani mpaka kufika elfu ngapi uwe na mume?
Bado sijatamani.
Hujatamani ndoa?
Kwa ndoa sijatamani. Sasa sijatamani.
Bado unakula maisha?
Bado nakula maisha, ila ndoa zinakuja nyingi.
Wanakufuata?
Wengi hadi nashangaa sasa weusi hawawaone, wanafuata tu mimi mweupe. Ndio maana nikawauliza mtaolewa na nani kama wanaume wenu wote wananifuata mimi.
Kweli? Ushawahi kudate na mume wa mtu?
Mume wa mtu, mume wa mtu. Mume wa mtu anamaanisha nini, ameoa au anatembea?
Anaishi na mke wake.
Hata kama hajaoa.
Ana mke na familia yake anaishi nayo, lakini bado Ashaoa tayari.
Hata kama hajaoa. Ashawahi sana tu.
Vipi penzi lake lilikuwa?
Tamu.
Kweli?
Kwa tamu hadi nasahau kama mimi ni mwanamke wa pili.
Du, kweli.
Sitaki ni hukumu. Hatuwezi tukasema kwamba dada yetu ataenda mpaka afe kafiri hivyo hivyo. Tusimhukumie mja kwa sababu mwisho wake bado haujafika. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, anaweza akabadilika na akaja akawa kiumbe mzuri hata kuliko mimi na wewe. Lakini inshallah taala tuache suala zima la ukabila. Tuache ukabila ndugu zangu. Ukabila hautatusaidia. Na inafaa mashehe sasa wajitokeze tupinge hili swala la ukabila. Lisiendelee hili swala. Mwenyezi Mungu hataki ukabila, anataka usawa kwa viumbe wake wote. Kwa haya machache ama mengi, niseme tu Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema na atujalie neema, na usikose kushare, kusubscribe hapa katika hii channel ya Umar Hud TV ili upate mengi. Kuna watu wengi wananiambia, Ustadh Mazinge, mbona mada za Freemasons utoe? Tuliza boli, mada zinakuja, wewe usiwe na haraka. Tena mada mpya mpya za Freemasonry, World Devil Worshippers plus Technology zinakuja tu, usiwe na haraka. Aste aste, twende polepole tu. Mtakuja kupamwaga mada ya Freemason hapa, mtakosa kulala miezi miwili mizima kutokana na hali mbaya ya dunia mahali Iblisi alipoifikisha. Lakini hayo yanakuja. Nilikuwa na ujumbe huu mfupi niweze kuzungumzia haya, na Mwenyezi Mungu inshallah tujalie kila la kheri. Dawa tunaendelea, dawa tunaendelea, Waislamu wapendwa, na tabia ya Waislamu kutufukuza msikitini bado haijaisha, inaendelea tu. Kamati za msikiti ni yale yale.
Kamati za msikiti, chairman msikiti, ngoja tutaanza kuwahoji maimamu hivi karibuni wa hiyo misikiti, alafu tutawaekea hapa, alafu mtaona nyinyi waumini wenyewe kama hamtalirekebisha hili swala, hata nyinyi siku ya Kiyama mtakwenda kuulizwa. Hii tabia ya imamu kukaliwa na chairman wa msikiti na kuwekewa sheria, utafikiri kana kwamba ni mfanyakazi wa nyumbani, mfuaji nguo wa nyumbani. Kama hamtarekebisha nyinyi waumini wenyewe hili swala hili mkaliingilia, nyinyi maratibu wenye kuswali kwenye misikiti hiyo, hata nyinyi pia mtachomwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa kuona udhalimu mbaya kama unaendelea, alafu mkakaa kimya mkaangalia tu. Kwa hivyo inshallah tushirikiane sisi wote kukataza machafu na maovu ambayo hayafai. Mungu atatulipa. Hata ukiogopa kufa bado utakufa tu ndugu. Ogopa kufa bado utakufa. Hebu tukuangalie mwenye kuogopa kufa, mwisho wako ni wapi? Mwisho wako ni maana kuna watu wanaambia Mazinge, wewe uogopi kufa wewe? Sasa haya niogope kufa, alafu mwisho wangu itakuwa wapi mimi? Wewe mwenye kuogopa kufa mpaka ukawa munafiki, hutaki kuongea ukweli kwa sababu ya Allah, watu wakajua ukweli, unaogopa kufa. Ogopa kufa, mwisho wako itakuwa ni wapi wewe? Tumalizie hapo. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, na inshallah dawa tunaendelea kama kawaida, na bado kuna CD, kuna mada nyingine zaja katika chaneli hii ya Umar Hud TV kuhakikisha kwamba watu wanapata ukweli na wanafahamu haki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Umar Hud TV, kauli njema, kauli njema ni ya kweli, ya kweli, ya kweli, ya kweli, ya kweli, ya kweli.